Yes, karibuni katika mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo nambari 12 wa ligi kuu ya NBC. Mchezo unazikutanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam dhidi ya Fountain Gate ya kule mkoani Manyara, ambako hapa sasa tupo na kocha mkuu wa kikosi cha Fountain Gate Mohamed Muya, lakini pia mchezaji Salum Kihimbwa wakizungumza kuelekea mchezo huo. Na tukianza na mwalimu Mohamed Muya, mwalimu karibu na zungumza na habari, waeleze namna ambavyo kikosi chako cha Fountain Gate kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Asante. Asante. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kusafiri salama na kufika hapa katika press hii. Lakini pongezi zianze moja kwa moja kwa mkurugenzi wetu wa Fountain Gate na taasisi zake. Tuwashukuru wadhamini wetu wote, taasisi zote zinazosimamia mchezo wa mpira wa miguu katika kusukuma gurudumu na ustawi wa maendeleo ya mchezo wa mpira. Sisi Fountain Gate tumefika Dar es Salaam salama, wachezaji wetu wote wako na afya njema, tumetrain vizuri, mazoezi yetu yameziba sehemu zote ambazo tulikuwa tunahitaji kuzifanyia kazi kwa ajili hapa tutakwenda kukutana nao Simba hapo kesho. Tunaheshimu Simba, timu kubwa, timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, lakini sisi pia vile vile ni timu kubwa na pia vile vile tumewekeza vizuri. Tumepata mafunzo mazuri, tuna vijana wachapa kazi, vijana ambao wana kiu ya kupata na wenyewe maendeleo makubwa kama jinsi ambavyo tunaona wachezaji wenzetu wa timu kubwa. Kwa hiyo kwa maandalizi tuliopewa na uongozi wetu na morali waliokuwa nao wachezaji wetu, umoja wao, usikivu wao, ushirikiano wanaotupa sisi benchi la ufundi, tuna imani kesho tunakwenda kupata mchezo mzuri sana, Watanzania wote watapata burudani wanayotarajia.
Yes, maswali yoyote kwa mwalimu?
Labda mwalimu, unakwenda kucheza na timu ambayo ni kubwa katika ligi kuu ya NBC. Pia ukiwa kama mwalimu mgeni kwenye kikosi cha Fountain Gate, pengine utakuwa ni mchezo ya namna gani ukiwa na wachezaji wapya na unakwenda kukutana na timu ambayo inajijenga pia ikiwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wengi ni wapya?
Ya, sio mara ya kwanza mimi kwenda kukutana na Simba. Awali yote nadhani kuna watu wataweza kuwa wamefuatilia michezo ya nyuma nikiwa Dodoma Jiji, nikiwa chini ya Irambo, na kuna wakati bado hajapata leseni ya kufanya kazi, nimewahi kukabiliana na Simba mimi nikisimamia kikosi. Kwa hiyo halitakuwa jambo jipya. Tunakwenda tutawaheshimu Simba, lakini sio kuwaogopa. Sisi tumejiandaa vizuri kama unavyosema kwamba wao pia wana wachezaji ambao wana muunganiko mpya, na sisi pia vile vile tuna wachezaji ambao wana muunganiko mpya. Katika kikosi chetu tuna wachezaji ambao walikuwa awali mwaka jana watano, lakini kwa sasa hivi tumeleta vijana ambao tayari kutokana na sisi uzoefu tulionao katika hizi kazi tulishatengeneza tayari combination ishapatikana, na kesho watu wataenda kupata burudani kubwa. Tunasikitika tutakosa baadhi ya wachezaji wetu wa kigeni, lakini waliopo tayari tushawajenga katika muunganiko mzuri na wataenda kupigania wenzao waliokuwepo nje wamekosa kucheza mechi ya kesho.
Emo, Simba ni timu ambayo wanakuwa na speed sana, wanafanya sana high pressing katika dakika 15 mpaka 20 za mwanzo. Unakwenda kucheza na timu ambayo ina intensity na nguvu kubwa sana pale wanapokuwa na mpira. Wanapokuwa na mpira wanaweza kusababishia kwamba timu yako iweze kutengeneza makosa, iweze kutumia nafasi hizo na kufunga. Je, umejiandaje kukabili namna jinsi Simba anavyocheza mchezo?
Kama jinsi ambavyo umesema, wanafanya pressing na speed, wako katika high intensity. Unapokwenda kukabiliana na mpinzani unajiandaa kutokana na jinsi alivyo. Tumewaangalia Simba, lakini wakati tuko kwenye pre-season, ingawa pre-season yetu haikuwa imefika katika zile wiki tulikuwa tunazitaka sita, lakini katika hizi wiki nne tulizozipata tumejaribu kufanya sana integration trainings, yani training ambayo unaifanya unajaribu cover pia mambo mengine. Nadhani kama unafanya training ya kupolish skills, lakini pale ndani yake kuna fiziki. Kwa hiyo vijana wetu sisi kifiziki wako vizuri na bado ni vijana ambao wana future yani. Kwa kweli wataenda kutoa upinzani mkubwa sana. Hiyo high intensity yao na pressing yao, sisi kama walimu tunazo mbinu, lakini siwezi kusimulia hapa ni kwamba nianze kuuza ramani ya vita. Yaani wale tunajua kabisa kwamba wanachezaje na sisi tumejiandaa kwamba wakija hivi na sisi tutakwenda hivi. Ya, na wenyewe pia vile vile na sisi watundu watundu wategemee na wenyewe pia vile vile kupata changamoto zetu. Ya.
Yes, endelee.
Baada ya kuwa mmepitia kwenye sakata kubwa la kushindwa kucheza mchezo wa kwanza, pengine kisaikolojia inawezekana imewaathiri kwa namna moja au nyingine.
Swali jingine hilo achana nalo. Aya, swali twende swali jingine.
Na nilikuwa nataka tukuelekea kwenye mchezo.
Sasa hilo asilijibu mwalimu, tutafute swali jingine. Achana na maswala yaliyopita ya usajili.
Mwalimu, naona Simba imesheheni wachezaji wengi wa kigeni na wengi wanaonekana na ubora wa hali ya juu.
Naam.
Hivi kwa upande wa kikosi chako kuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini pia ubora wao ambao unafikiri kwamba wana uwezo wa kushindana na ubora wa
Ni kweli Simba ina wachezaji wengi wa kigeni na sisi pia tunao. Kama nilivyozungumza hapa awali, tutawakosa wachezaji wetu wa kigeni katika mechi ya kesho, lakini waliopo tuna wachezaji ambao ni senior players. Kuchanganya na ile damu changa, tutakwenda kutoa mchezo mzuri tu. Wachezaji wetu senior players na wale vijana ambao ni wapya washapata muunganiko mzuri, wana umoja, wana upendo, wana usikivu na wana jitihada. Kwa hiyo nategemea kesho watakwenda kutoa upinzani mzuri sana. Simba tumewaona, tunawafahamu, tunawaheshimu, lakini hatuwaogopi.
Ya, Simba mchezo wa kwanza wamecheza na Tabora, tena kushinda, japo Tabora walicheza kwenye low block.
Yeah.
Tarajia na nyinyi kuona kesho mkiingia katika utaratibu huo wa low block, ama nyinyi mtakuja kupishana na Simba?
Kama nilivyosema, yani kuna maswali ambayo nikiyajibu natoa ramani ya vita. Kwa hiyo mengine mazuri twendeni mkaone kiwanjani. Nakaribisha watu wengi tu waje waone kesho, watapata burudani kwa sababu Simba wanazo mbinu na sisi pia alhamdulillah kidogo kaelimu kapo kapo, na sisi tutawapa changamoto pia. Kwa hiyo mtarajie tu mchezo mzuri. Hatuwezi kusema tutacheza kama walivyocheza Tabora. Sisi tulivyo, wachezaji wetu jinsi walivyo na aina yetu ya wachezaji, hatuwezi kufanana na Tabora, lakini tunajua tutatoa upinzani vipi ili na sisi tukiwezekana tuweze kupata ushindi katika mechi ya kesho.
Ya, wenzenu wamepata nafasi ya kucheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu kulingana na michezo mingine waliocheza pre-season na kwenye bonanza lao. Nyinyi kwa upande wenu mmecheza mchezo wa kwanza, labda kiufundi unafikiri mmepata nafasi ya kutosha kurekebisha mapungufu ambayo yalikuwa kwenye kikosi chako kabla ya mchezo?
Ya, kama nilivyosema awali, tunawashukuru uongozi wetu kwa kutuwezesha sisi kwa mahitaji yote tunakuwa tunahitaji. Facilities zote za kutendea kazi tumepata na trial matches tumezipata. Kwa hiyo wachezaji wetu sio kwamba labda wanakwenda kucheza mechi ya kesho ndio itakuwa mechi yao ya kwanza. Tumecheza mechi sisi na timu ndogo ndogo, nikianzia pale pale Manyara, tumecheza na timu ya Eagle pale pale, tumecheza na Combine mara mbili, tulishinda hizo mechi, lakini baadaye tukaanza kucheza na timu za ligi kuu. Tumecheza na Dodoma Jiji tukatoka sare, tukawafuata Namungo nani pale Karatu tukacheza nao, walitufunga goli moja. Tukatoka hapo tukacheza katika ufunguzi wa ile Fountain Day, tumecheza na Gor Mahia ya Kenya, wale mabingwa wa Kenya. Walibahatika kutufunga goli moja kwenye makosa ambayo tuliyaona sisi wenyewe, na pia mechi wale wenyewe Gor Mahia waliomba tena tucheze nao kwa sababu tuliwapa upinzani mzuri, wakabaki kidogo nchini wacheze tena mechi ya pili ili tuwaandae na wenyewe kwenda kwenye mashindano yao ya kimataifa. Kwa hiyo tulicheza nao mechi ya pili, wakatufunga tena goli moja. Sisi tumekuwa tukicreate a lot of chances katika scoring, lakini bahati mbaya tumekuwa tuna changamoto katika eneo hilo, lakini tushazifanyia kazi sasa hivi. Sehemu nyingine tuko vizuri. Matarajio ni kwamba kesho vijana wataenda kuonyesha marekebisho yote ambayo tumefanya katika kipindi hiki kabla ya kuja kukutana na Simba.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Labda kwa namna ambavyo pamoja na kwamba nyinyi hamkucheza mchezo wa kwanza, lakini ulifuatilia michezo ya ligi ambayo ilichezwa ya kwanza, umepata picha gani?
Ya, tukifuatilia ligi, hata jana tulikuwa tunaangalia mechi zinazocheza, kila mechi zinazocheza sisi tunakaa tunaangalia timu yetu na timu za wenzetu hazina tofauti kubwa sana, lakini sisi tunao ubora mkubwa sana. Kesho kuna baadhi ya wachezaji mtawaona wazawa hapa hapa ambao sitaki kuwazungumza sasa hivi, wataenda kuwaonyesha kwamba sisi tuna kitu kikubwa, na siku watakapokuja kuunganika na wale wachezaji ambao wakutoka nje, nadhani tutakuwa katika zile timu nne, basi sisi tutakuwa watu wa timu ya tano katika ubora, katika performance na hata quality ambayo wachezaji tulionao.
Mwalimu, shukrani sana.
Asante.
Cha kwanza tuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na mshukuru kwanza Mheshimiwa President Mr. Makau Japhet kwa malezi bora ambayo aliyotulea mpaka sasa hivi tupo kambini na mpaka sasa hivi tumefika
Sauti kidogo.
kituo cha mechi. Kwa hiyo kikubwa kumshukuru yeye, yeye ndio kila kitu. Kikubwa kwa kuanzia pre-season inaanza, sisi pamoja na technical bench tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mapambano ya ligi kuu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii tumeingia Dar es Salaam salama, tupo wazima kabisa wachezaji wote. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mapambano. Tunaiheshimu Simba. Simba ni timu kubwa sana Afrika na ina mambo makubwa imefanya, na timu ambayo ni bora, tunaiheshimu sana.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Swali ukiwa kama mchezaji mwenye experience ya ligi ya Tanzania, ligi kuu ya NBC, unakwenda kucheza na Simba kama ulivyokiri kwamba Simba ni timu kubwa. Je, saikolojia yenu ikoje mnapocheza michezo ya
Tunajipanga kwa sababu tunajua tunakutana na timu kubwa. Tunaenda kwa maelekezo ya mwalimu anayetugea, tunaenda kwa tahadhari kubwa sababu hatuwezi kukurupuka tu. Simba ni timu kubwa sana Afrika. Kwa hiyo kwa sisi wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kuanzia tulivyoanza pre-season yetu na tunajipanga katika mechi yetu ya kesho ya kwanza na Simba, kuanza vizuri hiyo mechi.
Je, kuna uoga ama tahadhari kiasi gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba?
Kikubwa kwa tunawaheshimu, hakuna uoga. Simba ni timu kubwa, tunaiheshimu kama ni timu kubwa, tutaenda kupambana ili mradi tufuate kilichotuleta huku. Kilichokifuata huku sisi ni pointi 3 muhimu, turudi nazo Babati. Kwa hiyo hakuna lingine zaidi ya hilo.
Yes.
Simba mara nyingi mashabiki wanasema kwamba nyinyi ambao mnaonekana ni timu za chini, mnapokutana na wakubwa mnatumia nguvu kubwa sana, yaani mnacheza tough, lakini mnapocheza na wenzenu wa taifa yenu mnacheza kwa kurelax. Tarajia kuona kesho mnacheza tough pia.
Haya ni maneno ya mashabiki kwa sababu hizo timu kubwa ni timu za mashabiki kama walivyosema. Yaani Simba na Yanga ni timu ambazo za mashabiki. Timu ndogo nyingi huwa hazina mashabiki. Kwa hiyo tukicheza nao wanaona kama tuna kamia au tunaongeza jitihada, kumbe hapana. Kumbe mechi zote tunacheza hivyo hivyo kama tunavyocheza na Simba, tunavyocheza na Namungo, tunavyocheza na Prison, zote tunacheza sawa. Sema tunakuwa umakini unakuwa zaidi kwa sababu Simba ni timu ambayo kama nilivyokuambia ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo lazima tuongeze umakini zaidi kucheza na Simba.
Tarajia kuona maajabu gani kesho kutoka kwenu?
Swali la mwisho.
Kikubwa kwa sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi. Tutasikiza maelekezo ya mwalimu. Tunaomba mashabiki wetu wote sehemu yote walipo mkoani na hata huko kwetu Babati tulipotoka watusapoti. Tunawaahidi tutapambana ili mradi kuisaidia timu kupata matokeo.